Naomba shogangu nikuulize swali la kizushi kidogo. Hivi katika shule yako mwalimu uliokuwa unamchukia sana, yani ukimwona unatamani umshike umtupie huko, yani umpende hata kuona kwenye macho yako, alikuwa anaitwa nani shoga yangu?
Basi shuleni kwetu kwa mwalimu anaitwa Mwalimu Fadhili. Yule mwalimu akiingia darasani, unakosa hunakosa, unakula viboko.
Baba mkwe, mimi nimekuita hapa tofauti na wito wa siku zote. Mwanangu amekuja analia na amedai amepigwa na dada yako na mumewe. Amekupa taarifa wewe, hukuzungumza chochote juu ya hilo. Kwa hiyo inaonekana wewe umeshindwa kumiliki mkeo na familia yako. Hivyo basi, wito wangu hapa una mambo mawili. Ikiwezekana umpe talaka mwanangu abaki hapa nyumbani. Kinyume chake basi umuondoe dada yako ili huyu aishi kwenye ndoa yake kwa amani.
Yaani mzee wangu, mimi nilivyokuwa nafikiri kwamba palikawa kuna haja ufike huko kote huko. Kweli mimi mke wangu alikuwa ananitafaruku na wifi yake, lakini nilichokuwa nakiomba mimi hili swala hili nitaenda kuzungumza na dada yangu. Cha msingi tu niliko naomba tu Chuki aweze kurudi nyumbani pale, halafu haya mengine haya mimi nitayamaliza tu.
Naomba unielewe. Nimekuambia sikukuita leo kwa heri kutokana na matendo aliyotendewa mwanangu. Sikukuozesha huyu akawe ngoma nyumbani kwenu. Nilikupa kama mke, lakini umeshinda kuwa na maamuzi. Ndio maana nikang'ania msimamo wangu huo.
Basi sawa mzee wangu, mimi nimesha kuelewa. Nitafanya kama vile mlivyotaka nyinyi vile.
Sivyo tunavyotaka sisi, jinsi zilivyo taratibu. Umenielewa? Huyu wewe ni mke wako na yule ni dada yako, ina maana ya familia. Sasa ukitaka kuishi katika ndoa yako unatakiwa uwe na maamuzi, yaani uweze kuimudu familia na mkeo. Lakini wewe haya yamekushinda. Ndio maana nikatoa maamuzi moja kwa moja. Ikishindikana, muache mwanangu hapa, umpe talaka awe ameshafika nyumbani kwake. Aidha ukamfukuze dada yako, umchukue mkeo ukaishi vizuri.
Mimi nimekuelewa mzee wangu. Nitachokifanya mimi hapa, mimi nitarudi nyumbani, nitaenda kumtimua dada yangu.
Hayo ndio maamuzi, na mwanamume watakiwa uwe namna hiyo.
Basi Chuki mke wangu, naomba tuondoke nyumbani.
Niende wa? Siendi kokote. Ukienda kumtoa huyo kibilikizi wako kwa mimi ndo nitarudi. La sivyo, niache hapa hapa kwa baba yangu.
Dada.
Nini nayo?
Basi sawa, mimi ache niondoke.
Sawa.
We bwana we, mimi nikoje hapa sawa? Na uji wangu mimi nitaka nijue wewe msimamo wako ulikaweje mpaka kufikia hivi sasa? Maana sikuelewi, unakuwa mtu wa kujizungusha tu, unakuwa mtu wa kujizungusha tu.
Sikia bwa shemegi, swala la kutoa barua na swala la kumuoa mdogo wako ni maamuzi yangu mimi, na haja nishauri mtu yoyote, ila kipindi hiki hapa ni kipindi kigumu sana kwangu, naona eh? Lakini nia na mazumuni ni ya kumuoa mdogo wako.
Mbona nakaa naye naongea naye mambo mengi tu. We shemegi, mbona unakuwa na jaziba namna hiyo?
Ubona usinichanganye kabisa. Kama wewe ulivyokuwa unajiona hujajipanga, eh? Mambo yako hajakawa vizuri. Kwa nini uje kunitolea barua mdogo wangu? Eh? Yaani wewe unitumia tu, eh? Unitumbuiza tu, eh? Tena ulivyo kawaida una aibu mtoto wa kiume, eh? Mimi mwanamume mwenzio ndo kukulishia yule, eh? Wewe kama tayari maji wewe umeweza kuyavulia nguo, lazima uyaoge. Lazima uyaoge. Uje nichukue mchumba wako, sio nikulishie mimi. Eh? Kila kitu nikufanyie mimi. Wewe kazi yako ilikuwa unakuja unatumbuiza tu. Wewe vipi wewe? Nisikilize vizuri, eh? Wewe ile jambo si ndio unashindwa kulisimamia, eh? Kulichukulia maamuzi kama mtoto wa kiume, eh? Mimi ni sasa mwanamume mwenzio, mimi swala hili nalichukulia maamuzi. Mungu na nitume vile nalichukulia maamuzi. Wewe Masozi wewe. Masozi.
Ale kaka.
Siombe kaka, toka nje huko. Ulivyokuwa na kazi kujifungia ndani utafikiri utumbo, muangalie vile. Haya, unifanyia nini mwanamke wangu?
Kwani nimefanya nini mimi?
Wewe yule ulichokifanya eh? Yaani kuja dukani mwana nibubu kwa machozi, analia.
Kinachomliza si unafiki wake, eh? Mimi nimefanya nini? Kapigwa na mtu? Unafiki ulivyomzidi na ndio maana akakimbilia huko aje kujaza maneno uje hapo ukiwa uko wa moto kiasi hicho.
Wewe mbona una kazi ya kumuonea mtoto wa watu wewe, eh? Wewe kila siku umekuwa mtu wa kunyanyasa tu mke wangu, eh? Alifika wanene yule. Ona sasa hivi mwili wake ulivyo baki mwembamba kama kipande cha mua.
Mimi nimekunjua roho yangu na ndio maana nanenepa. Yeye alokunja roho yake na ndio maana anakonda. Sasa yeye abaki hivyo hivyo.
Katika hii nyumba mimi ninajua alikawa na roho mbaya wewe. Kwa sababu wewe roho yako liko mbaya. Wewe unanenepa, mwanamke wangu anaendelea kukonda tu kwa roho mbaya yako, muangalie vile ulivyokuwa fisadi vile, eh? Tena ulivyokuwa tena huna huruma mtoto wa watu, unataka unyonge. Unampatana na bwana wako, mnishikilia kamba, mnataka munyonge mtoto wa watu, eh?
Nini? Nina shida na ile gani? Mpaka nimnyonge? Hivi huyu mwanamke jamani. Ameshazoea kubadilisha maneno kuyafanya yawe mekundu yawe ni meupe, si ndio? Na ndio maana ukaja hapa hueleweki, unashindwa kuniamini mimi ndugu yako, si ndio? Na kunipa nafasi ya kujitetea nini alichokifanya mke wako, si ndio? Utakujua
Haya, mtoto wa watu ndo nishanyonga anifariki. Unataka nikuoe wewe? Eh? Lengo lako likawepo nini?
mimi dada yako tulikuwa tunaheshimiana, leo atakunioa mimi. Hey,
Sasa sikiliza. Mimi kilichokaniponza mimi fadhili zangu. Ulivyokaa na kufadhili wewe unilala bure humu, unikula bure, malipo yake wewe uninyanyasia mwanamke wangu. Sasa nakwambiaje? Wewe silaha usichumbiwa na ulika na chumba wako wewe. Wewe fanya ima uondoke humu.
Kaka usinifanyie hivyo nakuomba. Hapo uliposema hapo, yani futa kabisa. Mimi nitaenda wapi jamani kakaangu, eh? Unajua kabisa hapa kijijini ni wewe na mimi. Sina sehemu nyingine ya kwenda. Nitaenda wapi na kijijini mimi sina, sasa hivi hali yangu sio mzuri. Kakaangu jamani nisamee, usinifanyie hivyo jamani.
Sasa uchague mawili. Kwa sababu hili unaonekana unalipinga pinga kwenda kwa mchumba wako. Lingine lipo, uchague kwenda hata nyumbani ukapunzike. Siku kuendelea kukaa hapa.
Kaka jamani usinifanyie. Kakaangu jamani nisamee nakuomba unisamee jamani usinifanyie hivyo jamani, nitaenda wapi Mungu wangu?
Mimi ndio nishazungumza hivyo. Na sirudi tena. Eh, uchukue kilichokuwepo kwako ndani humo, uondoke.
Odi. Odi.
Karibu.
Masozi, vipi?
Nabi,
Kulikoni?
ndo kama unavyoniona nyumbani, hali sio nzuri. Mimi na ifi yangu hatuelewani kabisa, matatizo ndio yamezidi kila kukicha, afadhali ya jana. Wifi yangu ananitukana anavyotaka yeye, ananifumba yeye, anafanya anachokitaka. Mimi navumilia, nasema tu ipo siku mimi nitaondoka hapa, lakini uzalendo umenishinda. Cha kushangaza, kaka yangu naye kaungana na mke wake, akaamua kunifukuza leo.
Ina maana kakako alivyokuja hapa kumbe alimaanisha, sio? Haya, akakufukuza, anajua wewe unaenda wapi, unaenda kwa nani. Yule kakako yule punguani yule, yule mbugila mbugila, kwa yeye na mke wako mmekutana wote akili huyu perepere huyu paparira.
Basi
Ndio.
mimi nilikuwa nakuomba niwe hapa, lakini tufanye taratibu za kufunga ndoa, tusikae tu hivi hivi. Hata masuala ya sherehe tutapanga hata baadaye. Kwa sasa tunaomba niwe niko hapa, sina kwa kwenda zaidi ya hapa.
Masozi, wewe ni mchumba wangu nilokuchagua, na naamini anapenda Mungu, wewe ndo nitakaye kuoa, sina mwingine, ila kwa hili sijajiandaa nalo.
Ina maana unataka kuniambia ulituma kigezo kuniambia mimi utanioa, kumbe una shida na mimi, ulikuwa unanichezea, sio? Sawa.
Masozi, hujanielewa au umenitafsiri vibaya. Nimekwambia sijajiandaa kwa hili, ina maana sijajiandaa kama nitakupokea wewe leo hapa. Karibu, hapa ni kwako, masaa 24. Karibu.
Sekitu! We Sekitu! We mwanamke!
Shoga yangu vipi?
Awe na unazulula.
Shoga yangu mimi nienda kuemeemea.
Nini tena mwenzangu?
Kule ni unga tu maharage.
Hey, haya mimi mgeni ndo nimekuja saizi, maharage yataiva saa ngapi? Na nina njaa hapa nilipo.
Sasa ndio usubirie, njoo tupike. Karibu ndani.
Acha kwanza mlango utaumia bure. Tulia hapo. Maana nikiingia ndani nilichokuja nacho nitakisahau. Shoga yangu hapa nilipo nina bonge la furaha. Natamani nikae juu ya mkorosho niongee maneno yote. Unisikie hapa sidhani sijui utanielewa.
Shoga yangu, yaani naona leo umekuja na jambo, maana sio kwa furaha hizo.
Naomba shoga yangu nikuulize swali la kizushi kidogo. Hivi katika shule yako mwalimu uliokuwa unamchukia sana, yani ukimwona unatamani umshike umtupie huko, yani umpende hata kuona kwenye macho yako, alikuwa anaitwa nani shoga yangu?
Basi shuleni kwetu kwa mwalimu anaitwa Mwalimu Fadhili. Yule mwalimu akiingia darasani, unakosa huna kosa, unakula viboko.
We, unasema kweli?
Wewe. Mwalimu alikuwa mkali yule.
Hapo hapo. Na akiondoka?
Wewe, Nisikwambie siku ambayo amepewa uhamisho nilikuwa na shilingi 1000. Shuleni kwetu visheti wanauza shilingi 50 50. Nilinunua visheti 20 nikagawa darasani kwetu.
Yaani shoga yangu, barabarani kulikuwa na bonge la jiwe. Juhudi nilizozifanya basi, nimeenda nimetafuta borodoza, nimeenda nimechukua misururu, nimetafuta mijitu hii mibaunsa, nije kuling'oa lile jiwe. Juhudi niloifanya kikili kikili mpaka nimelitoa. Sasa hivi njia nyeupe, ukipita ujitoi kucha wala ujitoi mguu. Habari ndio hiyo shoga yangu.
Chuki shoga yangu. Usitaki kuniambia kwamba lile jinamizi lile lilikuwa nyumbani kwako limetoka.
Huu hapa. Huu hapa ndugu yangu. Yaani nina furaha yani iliyokithiri. He, nimechoka sikitu. Mimi nimekuwa mtu aina gani? Kila siku maswaibu kwangu nyumbani kwangu. Yaani siku niloolewa nimekaa 7 tu, ndugu hawapa. Mara mtoto wa mjomba, mara mtoto wa shangazi. Mara si ndugu katoka wapi kwa kashindwa maisha, pale ndo pakuja kujistiri. Sina amani na mume wangu. Kama nimeolewa na familia nzima shida gani? Leo nimefanya juhudi, jitu limeng'oka yule. Kwa nini hivyo?
Ngoja kwanza niweke mzigo chini. Haya, nipe ubuyu.
Limeng'oka shoga yangu lile guru. Shida gani? Kupenda kuheshimiwa. Mume wangu amenielewa nakwambia. Yaani unajua nini? Mimi nishazoea na mume wangu tunapika robo, tumekaa, tumerelax, tunakula, tunaenjoy. He, leo mara kaja huyu, mara kaja huyu, kwenye sahani mijitu mara kamega huyu, mara kamega huyu, basi roho yangu michefu kitibu tibu. Hai.
Yaani vipi mume wangu? Na jembe saizi unaenda wapi?
Mke wangu, hakuna siku umenikosea na hakuna siku umenivunjia heshima kama leo.
Ndio ushaanza hivyo? Ushaanza maneno yako. Yaani mwanaume una maneno wewe kama mwanamke jamani.
Unasemaje wewe? Ishia hapo hapo. Naongea kama mwanaume, naongea kama mme wako. Nisikilize. Huo ujinga mlokuwa mnakaa mnashauriana wewe na ule mjinga mwenzako, mimi nilikuwa nasikia wote. Hivi, wewe unaona raha gani kuja kuambia hapa Tolo kamfukuza mdogo wake? Unanijengea picha gani? Kumbuka hata na mimi nina wadogo zangu pia ambao wanataka waje hapa kunisalimia. Eh? Leo unanionyesha picha gani? Hata wadogo zangu pia utakuja kuwanyanyasa, si ndio?
Mume wangu. Hivi kwanza wewe humjui. Yule humjui wewe. Yaani yule akili zake hazimo kabisa. Yaani ana akili yule. Yaani yule ana chuki kama jina lake lilivyo. Yaani mwanamke yule hapendi ndugu wa mume, hapendi, yaani ni mchoyo. Yaani kiuhalisia tu ni mchoyo. Mara kibao mimi naenda nyumbani kwake, ananipa, yaani ananilalamikia kuhusu wifi yake. Mimi ninamshauri lakini hataki kunisikiliza. Sasa nikaona ya nini niwe namshauri mambo ambayo yeye hataki. Mimi nikawa namshauri anavyotaka yeye. Kama hivi leo umemuona kupu kupu amekuja kunipa habari, mimi nilimuita.
Nisikilize nikwambie kitu mke wangu. Siku zote mkamatwa na ngozi ndio mwizi wa ng'ombe. Eh? Yule leo ushamharibia huko na ndio maana kafika hapa anataka kuja kuharibia na wewe.
We, subutu avunje ndoa ya nani? Yaani avunje ya kwangu? Mimi sio mjinga kama yeye. Yaani nawaambia hivi, akili za kuambia unatakiwa uchanganye na za kwako. Alishindwa kuchanganya akili zake akasikiza maneno yangu. Shauri yake. Mimi kwangu ndoa yangu ndo kama hivyo. Amani na utulivu. Wala siwezi kukaa nikasikiza maneno yake eti nikagombana na wewe. Shauri yake na upumbavu wake kama amekaa kunisikiza mimi.
Nisikilize nikwambie. Unapowatafuta yakikukuta usije ukarudi kwangu. Nitachokifanya usinione mimi mbaya. Naondoka.
Bwana, mimi wala hata sina mpango wa kumsikiza mashauri yake. Kunisema tu. Mbona mimi nakaa kwa amani humu ndani, tunakaa tunapendana.